Watafuta wawindaji haramu, na taarifa hii ndio inahusu swala hilo.
Kutana na Komis. Ukimtazama akinusanusa ardhini, huenda ukapuuza kuwa ni mbwa tu anayefuata mnofu wa nyama, lakini usilolijua ni kuwa Komis aliye na umri wa miaka 2, baada ya kunusanusa nyayo, anamfuata mwenye nyayo hizi na hatokoma hadi pale atakapompata anayesakwa. Kwa minajili ya maelezo, mmoja wetu anajificha kwa umbali wa hatua kadhaa na kutumia njia inayojipinda ili kumkanganya, lakini mbwa huyu hatimaye anampata alipojificha. Na hiki ndicho kiboko cha wawindaji haramu hapa Laikipia Kaskazini wanaozidi kuongezeka namna gharama ya pembe za kifaru inavyopaa. Amini usiamini, kilo moja ya pembe ya kifaru inauzwa Ulaya kwa takriban milioni 1 shilingi za Kenya. Kivutio kilichoje kwa wahuni! Lakini katika hifadhi hii ya Oljogi, Laikipia Kaskazini, wasimamizi wamepata namna ya kujaribu kuwabwaga wawindaji haramu.
Mwenye naua kifaru siwezi kusema kabisa, lakini anaweza pata pengine nusu milioni ama milioni 1, na ile inafainiwa kotini akikamatwa ni kiwango 40,000 peke yake.
Na japo Jamie ni mzungu, ufasaha wake wa lugha ya Kiswahili unamfanya aingiliane vyema na wakazi wanaopakana na Oljogi, kiasi cha kuwafanya kufika Oljogi kuomba mbwa hawa aina ya bloodhounds pindi uhalifu unaporipotiwa.
Bora wewe uvunje sheria na turuhusiwe kuwafuata na ofisi za serikali kama ni polisi, tutamfuata na tutamkamata.
Hizi umbwa zimesaidia sisi, vitendo za uhalifu yenyewe zimepungua sana.
Mbwa mmoja kutoka Marekani ananunuliwa kwa shilingi 220,000 pesa za Kenya, na zaidi ya kusaidia katika vita dhidi ya uwindaji haramu, sasa jamii nzima inafaidika. Mtazamaji, mbwa huyu ni aina ya bloodhound, na popote ambapo mhalifu au mhuni atajificha, aidha iwe ni kwenye msitu, kwenye milima na mabonde au hata kwa mto, una uhakikisho kwamba huyu atampata popote alipojificha. Carol Nderi, KTN, Laikipia Kaskazini.